Madaktari katika hospitali ya Vall d'Hebron mjini Barcelona walitumia roboti yenye mikono minne ambayo ilipewa jina la Da Vinci kukata sehemu ndogo ya ngozi ya mgonjwa kwenye mafuta na misuli na kuondoa uharibifu wa mapafu na kuingiza mapya kupitia tundu yenye sentimita 8 kwenye mbavu. Matibabu ya siku zilizopita yalihitaji kupasua sehemu ya ukubwa wa sentimita 30, ingawaje baadhi ya hospitali tayari zinatumia kupasua sehemu ndogo kwa upandikizaji wa mapafu. Hii ilikuwa mara ya kwanza kuweza kufanya upasuaji huo kwenye tishu laini. Utaratibu huu mpya hauna maumivu makali kwa mgonjwa, walisema, na kidonda kinafuatiliwa kwa ukaribu zaidi.
I vam treure completament aquesta incisió tan gran una incisió molt petita per sota de l'estern.
Tumeondoa kabisa utaratibu wa kukata sehemu kubwa na badala yake tunakata sehemu ndogo ya kifua.
Una incisió que no havia de trencar les costelles.
Tumepasua sehemu ndogo sana ambayo inafanya iwezekane kutovunja mbavu.
Una incisió que no havia de trencar les costelles.
Tunaamini ni mbinu ambayo itaboresha maisha bora ya mgonjwa kipindi baada ya upasuaji na kupunguza maumivu. Tuna matumaini mbinu hii hatimaye itasambaa kwenye vituo vingine vingi zaidi, alisema Albert Jauregui. Aliongezea kwamba atazindua mapafu mapya, kiungo ambacho kilikuwa chembamba sana wakati wa upasuaji, ili kiweze kuingia kupitia sehemu ndogo sana iliyokatwa. Ni fursa nzuri kwa jinsi mwili wa binadamu ulivyo na ngozi kama plastiki ambayo inatoa fursa ya kupanuka inapofunguliwa bila kuguza hata mbavu moja, Jauregui amesema.
Nosaltres creiem que la recuperació podria ser
Tunaamini mgonjwa atapata nafuu haraka sana kuliko kawaida.
ràpida de l'habitual. Els pacients podrien
Wagonjwa wanaweza kutolewa kwenye mitambo ya uingizaji hewa kwa haraka zaidi.
treure de la ventilació mecànica més ràpida, podrien començar la fisioteràpia a UCI i podrien ser alta al matí al seu domicili doncs, més aviat.
Wanaweza kuanza kufanyiwa mazoezi na huenda wakatolewa hospitali mapema zaidi na kurejea nyumbani.
Quants dies?
Hata hivyo, sehemu ndogo zinazokatwa pia zinafanyika kwenye upande mwingine wa mbavu ili kuruhusu mikono ya robot na kamera za 3D. Kadri muda unavyokwenda, mbinu hiyo huenda ikatumika kupandikiza mapafu mawili ambayo kwa kupitisha kwenye sehemu ndogo iliyokatwa, na hiyo inatosha. Utaratibu unaotumika ambao hivi sasa umetumiwa kutibu mgonjwa mwenye saratani ya mapafu ulifanywa kwa mgonjwa Xavier aliyekuwa na umri wa miaka 65 ambaye alihitaji upandikizaji wa mapafu kutokana na matatizo ya kiafya. Xavier anasema amenufaika na mbinu hii mpya ya kiafya.
Para mí el dolor ha sido cero.
Sina maumivu. Sikuweza kusema kitu kabla ya kuamka kwa sababu sikuwa na fahamu, lakini tangu nipate fahamu zangu sina maumivu ya aina yoyote ile.
Kutokana na udogo wa sehemu iliyokatwa, Xavier alipewa dawa aina ya paracetamol baada ya upasuaji. Kwa kawaida upandikizaji wa mapafu unahitaji uangalizi baada ya upasuaji na kupatiwa dawa kali za kutuliza maumivu aina ya opioid. Uhispania ni nchi ambayo inaongoza kwa upandikizaji huku ikiwa na wastani wa wafadhili 7 na upandikizaji 15 kwa siku mwaka 2022 kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya ya Uhispania. Khadija Riami, VOA, Washington.